Tatizo la Simba hata kumuongezea mkataba Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, hilo nalo ni anguko la Simba. Kuongeza mkataba kwa Mohamed Hussein na Kapombe ni anguko la Simba. Hawa wachezaji katika kusuka timu mpya, hawa wachezaji viwango vyao vilivyo ndio sehemu ambao wanakwamia Simba. Kwa ukiwaletea wachezaji wa quality ya chini unaona bora sana, lakini wakikutana quality bora tunaona wabovu, na bado Simba wamewakumbatia. Kama uliondosha era ya Clatous Chama, unaondosha era ya Saido Ntibazonkiza, unaondosha era ya Fabrice Luamba Ngoma, hawa Mohamed Hussein na Kapombe wanakuwaje bora zaidi? Kwa Simba wakati wanadhani wanarekebisha timu yao, tatizo lao lingine kubwa ambalo la wazi ni maeneo ya Mohamed Hussein na Kapombe. Hiyo ni sehemu nyingine ya anguko la Simba. Hawana quality pale, na quality iliyobaki ni hiyo hiyo, japo quality imeshika imegota. Sasa nini nataka kusema? Kwamba moja eneo ambalo wanatakiwa waboreshe ni hilo eneo, kupata wachezaji sahihi na bora zaidi. Usuke timu kwa ubora. Yaani unaoga umepaka mafuta hujapiga mswaki. Ukienda mechi ngumu kinywa kinanuka. Mechi zote za dabi matatizo yametokea kwa hawa mabeki wao. Sio dabi tu, mechi zote ngumu hawa ndio wanaonekanaga quality yao iko katika tabaka la kati. Sasa hilo ni eneo ambalo liko wazi. Katika kuboresha kwao, moja ya maeneo ya kuboresha ni fullbacks wao. Simba sehemu ya kuboresha ni Kapombe na Mohamed Hussein. Kuendelea kubaki nao ndio anguko lingine.
Kocha Zuberi, kuondoka kwa wachezaji kama Shabalala pamoja na Shomari Kapombe huenda ikachangia Simba kurudi tena kwenye kujenga timu kulingana na wale ni wachezaji senior kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Senior tu sio sababu. Mchezaji awe na ubora ambao unatija. Kwa mfano, wote mnaamini una ubora unatija. Tafuta mechi ambazo Simba za maamuzi wale wachezaji wanakuwa ni viwango gani? Mechi ambazo wale wa timu zao zinapotea wale wachezaji wanakuwa ni viwango gani? Maana kile nacho ni kitanzi chao cha kukwama. Ukae na mchezaji kwa sababu senior tu. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo nadhani wanatakiwa waboreshe. Na unaweza kuona ni maneno magumu lakini ndio ukweli. Wale angalia Yanga, angalia Azam, wamebadilisha mafullbacks wangapi? Wao bado wana mafullbacks wao wao. Na misimu yote hii mafanikio yao yanakuwaje? Wewe ukawa hujaoga unapaka mafuta usoni. Hujaoga unapaka mafuta usoni. Na unaenda kutembea. Lakini ukienda kulala usiku jasho tika tika. Ndio kwa maana ile wale wachezaji kwenye timu yako.
Kocha Zuberi, tumewasikia Young Africans wakiitaka Wekundu wa Msimbazi katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Hii unaona linaweza likawezekana kwa hivyo vilabu viwili kufikia huko?
Hawa watu wa utani wa jadi. Ni kitu ambacho Simba hawezi kucheza na wiki ya Mwananchi na Yanga. Kibiashara hawezi kucheza wiki ya Mwananchi na Yanga kwa sababu nao wana siku ya Simba Day, wana mechi tena Yanga ya Hisani. Sio kitu rahisi. Ni ngumu, ni ngumu.
Engineer Hersi amesikika akisema kwamba target za Young Africans katika msimu wa 2025 2026 ni makundi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Hii imekaa vipi? Tuseme malengo yao yanaendana na Young Africans kwa kipindi hiki ama malengo yako chini ya vile Yanga ambavyo tulitarajia ifike labda hata robo finali?
Yanga ni watu ambao wanafikiria mambo makubwa lakini wanaanza kidogo. Ndio maana Hersi ni mtu anayefikiria mambo makubwa anaanza kidogo. Ndio maana nakwambia tukifika group stage tutabadilisha malengo. Tukifika group stage tutabadilisha malengo. Tukifika robo final tutabadilisha malengo. Wanasema think big start small. Ukiwaza mambo makubwa bila kuanza kidogo hutafania. Ndio maana napiga hesabu twende group stage. Wapambane wengi group stage. Kufika group stage unaanza target za kwenda robo. Kwenda robo uta target kwenda nusu. Ukitoka nusu uta target kwenda finali. Tumeelewa vyema?
Nakuelewa.
Iko hivyo.
Kocha Zuberi Mkalaboko, kwa kumalizia tu, Azam Football Club na sajili zake ambazo inafanya, tunaona wamemuongeza Himid Mao katika kikosi chao. Nini ambacho kitaongezeka kwa Azam Football Club katika msimu unaokuja?
Kwa usajili wa Azam waliotangaza, usajili wa Azam ni kama taa ya sola kwenye mawingu ya uwaki. Kwa wachezaji niliowaona, labda tusubiri hao wengine ambao wataanza kuja kwa mapendekezo ya Ibenge. Himid, yule bwana mdogo mwingine Mohsin, unajiuliza tunataka Azam ipi? Himid sasa hivi national team apata nafasi mbele ya Kagoma. Maanake Himid hata mbele ya yule nani Akaminko maana yake wanakwenda kupambania nafasi. Maana Himidi anakuja kama ni mchezaji mzoefu kwenye timu. Ni kweli sio kila mchezaji anasajiliwa kwenye timu aje kucheza, anakuja kama mchezaji mzoefu. Kwa hiyo ya dhana kama mchezaji mzoefu kwangu hainitii shaka. Lakini kwa maana usajili niona wa Azam mpaka sasa, golikipa Manula sina shaka, lakini wengine wawili waliotajwa watatu na kina Lawi kwamba ndio uone wanaitwa Azam kuipeleka huko. Ule ni usajili wa Taya Sola. Wingu likija aliwaki. Sio quality ya kwenda kuwabeba Azam. Na unaposema Taya Sola maana hii tukienda ile michuano ambayo sasa ina intensity kubwa, hawa sio quality ya kuisaidia Azam. Tafsiri yake tusubiri usajili ambao utafanywa na Ibenge tuone nini kitajiri.
Tuseme sio pendekezo la mwalimu hizi sajili mbili ambazo umezigusia.
Kiuhalisia hauwezi kuwa upendekezaji wa mwalimu. Sio kila usajili unafanywa na mwalimu kwenye timu. Wanafanya watu kwenye timu, mwalimu anafanya nao kazi. Kwa muda wa timu nyingi sasa hivi sio usajili unafanywa na mwalimu. Sio wataalamu kwenye timu. Wako ma DT, wako ma sporting director. Iko idara ya ufundi ambayo sio lazima kocha yuko kwenye benchi la ufundi, kuna idara ya ufundi. Kwa kama idara ya ufundi imeona hivyo, ndio maana nikasema usajili ule mimi nikaona kama taa ya sola. Kwa maana sioni kama utafika mbali.
Na inasemekana kwamba Mohamed Doumbia ataishia viwanja vya Jangwani huko Dar es Salaam Young Africans. Hizi taarifa zimekaa vipi?
Mohamed Doumbia ni pendekezo la Aziz Ki, amesajiliwa na wachezaji wote wa Yanga. Aziz aliongea na viongozi wa Yanga, aliongea na kocha msemaji na kisha akapeleka kwenye management ya Yanga, namzungumzia Ali Shabani Kamwe. Ali mtu wa mpira yule, usimuone vivi Ali yule.
Ali Shaban Kamwe.
Mtu wa mpira haswa kwa taarifa nilizo nazo. Kuna mtu mchezaji mzuri sana lakini ana msimu mzima hajacheza. Mohamed Doumbia kwa mara ya kwanza anakwenda Ulaya, alienda na Pacome. Pacome akarudi, Mohamed Doumbia akabaki Ulaya. Kwa maana yake ni mkali wa Pacome. Kwa hiyo kuambia mchezaji yupo lakini hajacheza msimu mzima, moja tumjaribu. Young Africans wakamtumia tiketi, akaja Mohamed Doumbia. Wakamjaribu mazoezini. Walivyomuona wachezaji wote wa Yanga wakamfuata injinia na kumpigia simu, sajili huyu mchezaji. Huyu mchezaji Mohamed Doumbia. Kwa hiyo ni usajili uliopendekezwa na Aziz Ki na akasajiliwa na wachezaji wote wa Yanga. Wameona huyu mchezaji anatufaa. Kiungo mkabaji mwenye nguvu, anaweza kupasi vizuri, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kutafuta nafasi, anahisi matukio, kuanticipate. Moja kitu muhimu sana kwenye football. Ndio namna ambavyo usajili wake ulivyokuwa. Lakini hii imekuja katika kipindi ambacho mara nyingi kwenye football huwa inatokea. Mchezaji mzuri anamjua mchezaji mzuri mwenzake. Mtangazaji mzuri pia anamjua mtangazaji mzuri mwenzake. Mchambuzi mzuri vile vile anamjua mchambuzi mzuri mwenzake. Ndio sababu ya Mohamed Doumbia. Lilikuwa ni pendekezo la Stephane Aziz Ki kwamba huyo mtu mchezaji. Kwa nini? Kwa sababu yule alikuwa na mgogoro na wakala wake. Ndio maana ukiangalia kwenye profile kacheza mpaka 2024. Alikuwa na mgogoro na wakala wake na timu iliyopita, akasubiri mechi mkataba uishe ili awe mchezaji huru. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amesajiliwa na pendekezo la wachezaji wote wa Yanga pamoja na Aziz Ki, Mohamed Doumbia.
Tutamuona Young Africans.
Ndio, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans. Young Africans hawataki usajili wa kubadili gia mlimani. Yanga hawataki kufanya usajili wa kuvua gia mlimani. Unajua ukivua gia mlimani gari unaweza kudondosha. Ndio yale unasajili mtu katikati yao. Kwa mfano Ikangalombo ulikuwa ni usajili wa kuvua gia mlimani. Umemchukua mtu unaenda mlimani unatakiwa ubadilishe, kitu ambacho ni mtihani. Young Africans wamemuongeza mkataba Duke Abuya, wamemuongeza mkataba Mudathir Yahya Abbas, wana Mamadou Doumbia, Mohamed Doumbia, mmoja wa wachezaji ambao wanaongeza nguvu, lakini na Celestin Ecua ni mmoja wa wachezaji ambao wanaongeza nguvu kwenye timu yao. Wana Offen Chikola wanakwenda kuongeza nguvu kwenye timu yao. Sasa ni aina ya usajili ambao wako nao.
Wapi ambao watatoka Young Africans kwa kuachwa katika msimu wa 2025 26?
Clatous Chama ana safari ya ziada na Yanga kwa sasa. Chama Clatous, Musonda ndio kaondoka tayari. Clatous ana safari ya ziada na Yanga.
Na Young Africans.
Na Young Africans kwa taarifa zilizopo, na ukiangalia kwa sababu kwenye nafasi anacheza Clatous anapokuja Mamadou Doumbia ni mchezaji ambaye atakacheza namba 8 na namba 10, lakini unapobaki na Mudathir Yahya Abbas, manake nafasi ya Mamadou Doumbia ndio inamuondoa Clatous Chama.
Kocha Zuberi, tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi. Vipi kuhusu hatma ya Elie Mpanzu na Simba Sports Club?
Elie Mpanzu na Simba Sports Club mkataba wao nimesema mara nyingi kwa sababu mimi nikiwatazama Elie Mpanzu na Simba ni mshale kwenye utosi.
Kivipi?
Mkataba wa Mpanzu na Simba ni mshale kwenye utosi. Simba wamefanya mkataba na Mpanzu ambao kwa sasa una kipengele cha kuuzwa.
Na inaelezwa sehemu ya kuuzwa Mpanzu una thamani ya shilingi milioni 350. Elie Mpanzu kapata timu, anataka kuvunja mkataba alipe milioni 350. Simba wamepagawa, inaelezwa wanataka kujua ni timu gani na anakwenda wapi, wazungumze nayo. Yeye anasema hapana, kipengele kinaniambia mimi natoa release clause, nalipa mkataba wenu. Sasa ndio ugumu unakuja hapa. Kwa nini hofu? Hofu inakuwa wanadhani pengine ni timu za hapa hapa ndani, wanadhani pengine kama timu za nje wajue, lakini hii ni sehemu ambayo tumekuwa tukisema mara nyingi, aina ya mikataba ambayo wanafanya wachezaji wetu ni kwa sababu ya kuangalia mazingira kama hayo. Ndicho ambacho kimetokea kwa Elie Mpanzu na Simba. Kwa hiyo ni mkataba wa mshale kwenye utosi, kila mtu ajiamini. Nikipekecheka kichwa nimekufa. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaongea kwa mkataba wa Elie Mpanzu na Simba.